Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya wakazi wa Nairobi wanahisi kaunti ya Nairobi iko nyuma kimaendeleo, haswa baada ya zaidi ya miaka 10 ya ugatuzi, huku wengi wakinyoshea kidole uongozi mbaya na ufisadi unaotekelezwa na viongozi wa kaunti. Hata hivyo, wakazi pia wanasema kongamano la ugatuzi lililofanyika katika kaunti ya Homa Bay wiki iliyopita limeonyesha hatua kubwa iliyopigwa na kaunti hiyo kimaendeleo, huku sasa wengi wakipendekeza itakuwa vyema kwa mwanamke kuchukua uongozi wa kaunti ya Nairobi ili kuleta mabadiliko kama anavyofanya gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga.
As people of Nairobi, it is time for a new vision that will prioritize investment in our great county. It is time for a new vision that will prioritize public transportation in Nairobi County and the people of Kenya at large. We are saying that the successes that were reflected in the Devolution Conference, and specifically the successes of the governor of Homa Bay, leads us to an inevitable conclusion that the leadership of a woman is desperately needed.
Hili jiji limekuwa jiji moja mbaya sana. Ukitembea hata Juja Road siku hizi takataka inatupwa tu kando ya barabara. Tunashindwa ni vipi anafaa kufanya kazi. Ndiposa tumeona ya kwamba tunapotembea, tumetembelea kama Kirinyaga kule ambayo inaongozwa na mama, tumeona kwamba kuna maendeleo kule na kule kuna hata mafactories zinawekwa huko. Tumetembea kama Homa Bay, juzi uliona Homa Bay jinsi ilivyokuwa. Saa hii ukienda Homa Bay ni jiji ambaye hata hivi karibuni itakuwa kuwa jiji kuu, manake limeendelea, na kwa sababu mama ako pale anaona kwamba unajua unapopea mama uongozi, mama ni mzazi wa wote.
Kama bunge la wananchi tunamwambia Your Excellency, Rais wetu Ruto, tafadhali angalia wamama sana sana, tukianzia na hii Nairobi yetu. Tunataka leadership ya ingine inakuja ya Nairobi kwa leadership ya mama.
Bado tukiendelea mtazamaji, wakati taifa linaadhimisha miaka 12 ya